Tunaenda kuanza moja kwa moja sasa kwenye habari za kimichezo ambazo zimeweza kwenda kutikisa ndani ya soka la Tanzania, na hizi ni zile taarifa ambazo ziko ndani ndani sana, ziko ndani ndani sana, si ndivyo?
Ndio.
Kwanza tuanze kwa hao Singida Black Stars kuhusu hilo swala la Israel Patrick Mwenda.
Yes.
Bwana Mwenda tumeweza kwenda kuona nasumbua sana, na taarifa mpaka hao kuja kusema hivi, taarifa ilikuwa inasema kwamba mchezaji alisaini mkataba, lakini hawakumpatia kiasi chochote cha pesa.
Kumbe
Kwa hivyo mchezaji alipanga kwenda kuwafikisha FIFA Israel Patrick Mwenda. Sasa wao wakaja kutoa taarifa kwamba hapana, mbona hatudai sisi, tumepatia milioni 140, bado milioni 60 pekee ambayo tulikuwa tushakubaliana, lakini yeye mwenyewe kasema hapana.
140 bado ndio.
Kwa hivyo atajiunga na timu mpaka atakapomalizia kiasi kingine cha fedha hizo milioni 60. Kwa hivyo lakini cha kujiuliza ni kwamba mbona mambo ni ya kawaida sana, kwa sababu mara nyingi mikataba ilivyo, hata hiyo kesi inakuwa haina mashiko, kwa sababu kwamba mtu anachukua mkataba miaka miwili, kwamba unao nafasi kwenda kwamba ile pesa ukampatia mwanzoni na katikati ya msimu pia ukamalizia kiasi chake kingine tena cha pesa akiwa anautumikia mkataba ule.
Ndio. Ndio.
Sasa Singida Black Stars nadhani hapa kuna kitu anatuficha, kuna kitu anatuficha. Sidhani kama hiyo kweli na ukweli moja kwa moja kwa taarifa iweza kwenda kuitoa, kwa sababu mchezaji kama ushachukua milioni 160, 140, yani milioni 60 wakati unatumikia una miaka miwili imebakia, inaingia kichwani.
Unangoja nini sasa? Ndio.
Kwa hivyo mimi niseme kwamba yasemwayo yapo na kama hayapo na huenda shatokea tayari.
Haingii. Yanafuata. Na sisi kama kawaida yetu malipuzi yetu sisi.
Kwa hivyo mimi nishalipua kwamba Singida Black Stars katika hili kuna kitu nyuma.
Kuna kitu nyuma.